Licha ya udumavu kupungua kutoka asilimia 34 mpaka asilimia 30 kwa mwaka 2022, tafiti za hivi karibuni zinaonyesha hali ya udumavu kwa watoto chini ya miaka 5 nchini Tanzania si ya kuridhisha. Asilimia 30 ya watoto wamedumaa. Mikoa ya Nyanda za Juu Kusini inaongoza kwa udumavu kwa asilimia 46.2.
Tunashukuru halmashauri yetu ni wilaya ya tano katika halmashauri zote Tanzania kwa utekelezaji wa afua za lishe. Lakini kwa bahati mbaya mkoa wetu wa Iringa asilimia za udumavu zimeongezeka badala ya kupungua despite ya jitihada zote hizo ambazo tunazifanya. Kwa hiyo dhamira yetu ni kuwaita makundi mbalimbali. Tulikuwa na maendeleo ya jamii, tulikuwa na wahudumu wa afya, tulikuwa na watendaji wote wa kata na wa mitaa.
Na hawa ni baadhi ya washiriki wanasema suluhisho la asilimia hii ni wazazi kurejea kwenye majukumu yao.
Na tatizo kubwa ambalo mimi naliona ni wazazi kutoka kwenye wajibu wao. Kutoka kwenye wajibu wao kwa namna gani? Wazazi wengi wanapoamka asubuhi, anaweza akawa na chakula na kila kitu, anaandaa anakiacha nyumbani ili dada aweze kumpa mtoto, au anaweza akaondoka hata hajaandaa hicho chakula. Kwa hiyo mimi ninaona kwamba mzazi kurudi kwenye majukumu yake ya malezi ni pamoja na kuhakikisha kwamba mtoto amekula chakula. Mzazi asidhani kwamba mtoto amekula wakati hajamlisha yeye mwenyewe.
Mwaka jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisaini mikataba ya lishe. Tayari mikataba hiyo imesainiwa ngazi ya mkoa, wilaya hadi kwa watendaji na utekelezaji unaendelea kwenye mitaa. Maeneo ya kipaumbele cha mkataba huo ni pamoja na kuboresha ulishaji wa watoto wadogo sambamba na matibabu ya utapiamlo na simamizi shirikishi za lishe. Twende mtaani sasa tukajionee utekelezaji wa baadhi ya vipaumbele.
Na utekelezaji wake ni kwamba sisi tunawafuatilia CHW ambao wale wanajaza zile taarifa za kila mwezi ambazo kufuatilia wale watoto, lakini pia sisi wenyewe tunafuatilia kama kweli yule CHW amefika kwenye eneo lile husika na watoto wale ambao wanatuletea zile taarifa ziko sahihi. Mfano kama sisi kata ya Kitanzini tuna watoto wanne ambao wana utapiamlo na walikuja kuibua, na sisi tukasema mtupeleke twende tukapate uhalisia wa hali halisi. Na kwa mfano kuna watoto fulani walikuwa wameibuliwa wawili, walikuwa mapacha wale watoto. Kweli tulienda kukuta hali halisi ya wale watoto ni mbaya, wana miaka karibu 3 lakini hawatembei.
Hapa ni kata ya Ruaha ambapo watoa huduma walifika kutekeleza majukumu yao nyumbani kwa mwenyekiti wa mtaa. Shuhuda wanasema siku kadhaa zilizopita kuna mtoto amefariki na sasa kuna mtoto pacha ana hali mbaya. Katika nyumba hiyo hiyo kuna watoto walio chini ya umri wa miaka 5 wasiopungua watatu. Tunapotaka kujua ratiba yao ya chakula, bibi anasema yeye anaandaa chakula mara moja jioni wakisharudi kutoka shule, kwa sababu asubuhi wanapewa fedha za matumizi yao wawapo shuleni.
Tukiamka asubuhi wao wanakuwa shuleni, labda baba yao anawapa hela ya shuleni. Wanaporudi chai wataikuta saa 10 saizi jioni. Chakula wao wameshakula, lakini wakifika shuleni. Kwa hiyo wakifika hapa watakunywa tena chai. Wakishakunywa chai, na maana ikifika saa 11, 12 tena nimeshasonga nini chakula. Na wasongea chakula mpaka ugali watakula, wataubakiza.
Hebu tusikie wananchi hawa huku mtaani pamoja na watu wa huduma ambao wanaeleza nini kinafanyika na nini kifanyike kukabili tatizo hili.
Unakuta baadhi ya wenyeviti wanatupa ushirikiano, wengine hawatoi kabisa ushirikiano. Kama pale tulivyokwenda, unakuta tunamuita mama, samani, naomba tusaidie kutukusanyia watu, pia na sisi tunavyopita kukusanya watu, anakuambia hiyo sio jukumu langu, au anaweza kukusanya watu afu na yeye asiwepo. Kwa vile hata wananchi wanaona sasa kama na mwenyekiti mwenyewe hasikilizi, haina umuhimu.
Kwa kweli sehemu kubwa wakina mama mara nyingi sana sana huwa kwa kweli wana tabia mara nyingi ya kushinda vilabuni. Yaani hata kama mtu angekataza kiasi gani, ni mara nyingi watu wamekamatwa kupelekwa mpaka huko polisi Nini, wakitoka, lakini siku ya pili ya tatu yake utakuta hali iko pale pale, kwa sababu ni watu ambao wanaonekana hii hali imeshawakolea kiasi, ni sawasawa ngozi ambayo huwezi kuivua.
Mpaka sasa hivi ni watoto watatu ambao nimesharipotiwa na nimeshawaita, tumeongea nao. Kama nilivyoelezea awali, tatizo kubwa linalotukabili uelewa mdogo wa baadhi ya kina mama au wazazi kuhusu lishe kwa watoto wao, muda mwingi, alafu wengine ndoa unakuta wameshatalikiana na weza wao, wengine kushinda kwenye mapombe. Unakuta mama katoto bado kadogo amekaacha na wenzake wanacheza cheza, yuko kwenye pombe, anaweza kashinda kwenye pombe saa nyingine mpaka usiku. Sasa hivyo ni vitu ambavyo vinatugharimu, vinaleta shida, kwa sababu mama kama mtoto unamwacha tangu mchana, umekwenda kwenye pombe, unarudi saa 2 saa 3 usiku, sasa unategemea nini?
Tatizo inaonekana elimu inatolewa, mkataba wa lishe inatekelezwa, kwa sababu mpaka tunakuwa watano, ina maana mikataba ya lishe inatekelezwa, elimu zinatolewa, lakini ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo watu wanashindwa kuzingatia. Na kama mlikuwa mnasikia nilikuwa nazungumza hapo wakati wa ufunguzi, nilisema lishe inahitaji vyakula hivi vidogo vidogo, wala sio vyakula ambavyo watu wanasema sijui ule nyama sijui ule nini. Hapana, hizi hizi mboga tulizonazo, haya ya matunda ya mwitu ambayo tunayo, matunda ya asili. Na katika mkoa mimi naona Iringa ndio inaongoza kwa kuuza matunda. Hata sokoni leo ukienda unayakuta mpaka matunda ya asili yale yaliyoko kwenye misitu yetu tunauza. Kwa hiyo ni kuendelea tu kuhamasisha jamii watumie hivyo vitu, basi watakuwa na afya nzuri.